بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 3 mwezi wa Jumada al-Ula mwaka wa 1446، katika darsa ya kitabu Riyaadh Swaalihiin للإمام أبي زكريا يحيى بن شرف النووي رحمه الله تعالى رحمة واسعة. Tuendelea na babu as-sabr, na tulifikia maneno ya musannif rahimahullah ta'ala, au katika hadithi alizozinukuu al-musannif rahimahullah. قال: وعن أبي زيد أسامة بن زيد بن حارثة مولى رسول الله صلى الله عليه وسلم وحبه وابن حبه رضي الله عنهما. حديث imepokewa na Abu Zaid Usama ibn Zaid ibn al-Haritha, ambaye ni mwachwa huru wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Maula hapa nakusudiwa ni mwachwa huru, bimaana alikuwa mtumwa baba yake kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwacha huru, kipenzi chake Mtume sallallahu alaihi wasallam, tena mtoto wa kipenzi cha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qala, asema: أرسلت بنت النبي صلى الله عليه وسلم إن ابني قد احتضر فاشهدنا. Binti ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alitumana aitwe Mtume sallallahu alaihi wasallam, na binti ya Mtume anayekusudiwa hapa ni Zainab radhiyallahu anha. Alimtuma mtu kuja kumuita Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sababu mtoto wake alikuwa katika hali ya utangulizi wa mauti. Qad ihtudhira, ni katika hali ya kukata roho, amefikiwa na vitangulizi vya mauti. Fa arsala yuqri'u salam wa yaqul, Mtume sallallahu alaihi wasallam alimtumia salamu, hakwenda, na akamtumia ujumbe ufuatao: inna lillahi ma akhadha wa lahu ma a'ta wa kullu shay'in 'indahu bi ajalin musamma faltasbir waltahtasib. Inna lillahi ma akhadha, hakika mikononi mwa Allah zipo anazochukua katika roho za watu, katika mikono yake ni vyake yeye anavyovichukua. Walahu ma a'ta, na kile anachokupa katika neema ya mtoto na vinginevyo bado ni vya nani? Ni vyake yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo, kwa mfano akifariki yule mtoto, maana yake Allah amechukua kile ambacho ni chake. Sasa kama vile wewe unapowazima kitu kwa mwenzako, mwenyewe akaja kuchukua chake, ukasirika ba? Haukasiriki, wampa mwenyewe chake.
Basi ni hivyo hivyo, Allah subhanahu wa ta'ala ndiye aliyekupa yule mtoto nchake. Sasa amekichukua kile ambacho ni chake yeye. Wa kullu shay'in indahu bi ajalin musamma, na kila kitu kwake yeye kina wakati maalum katika huu ulimwengu. Amekipa muda wake maalum kubakia katika ulimwengu. Faltasbir waltahtasib, kwa hivyo asubiri na atarajie malipo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fanya subra. Kwa hapa ametumia nini? Ametumana salamu za ta'zia kumpa pole binti yake. Salamu zikafikishwa kwa binti yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fa arsalat ilayhi tuqsimu alayhi la yatiyannaha, lakini yule binti alituma tena maombi yake kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumwapia kuwa ataenda, wallahi utakuja ya Rasulullah. Na kwa kuwa kumepita kiapo hapa, na katika haki ya Muislamu juu ya Muislamu mwenzake ni kumtimizia kiapo chake. Mwenzako kwa mfano amkwambia, bwana njoo tule pamoja nyumbani, umekuja wewe ni mgeni wangu. Ah, mimi kidogo nina haraka. Wallahi leo wewe ni mgeni wangu na hapa, bimaana amekutilia mkazo lile jambo. Kwa katika hali kama hii ni umsikilize ili utekeleze nini kile kiapo chake. Na wengi katika watu hawajui, hasa huku kwetu hawafahamu hilo, lakini ukienda katika nchi za Kiarabu hilo utaliona. Mtu akwambia kaa bwana tule pamoja. Ah, mimi bwana, kwa ule ukarimu unakuwa unasema wallahi utakaa hapo utakula na mimi. Kwa wao mtu akisema wallahi hapo hapo yuwakaa basi. Manake asipokaa pale itambidi alipe nini? Kafara. Lakini hapa kwetu usijidanganye, simwambie mzee wallahi utakaa, hata haelewi azungumza nini. Hilo lenda zake, hata habari yani hajui kama atakana fanya nini akutimizie kiapo chako. Hilo hawalijui watu wengi humu, wamo wamo tu. Kwa usijisumbue, utalipa kafara bure. Lakini wako watu ambao waelewa maana ya kiapo, kwa kisha apiwa basi basi. Tena atakwambia halaftu, nimeapa kwa ajili ya Allah, kwa jina la Allah, kuwa utabaki. Wabaki. Kwa huyu binti yake Mtume sallallahu alaihi wasallam akaapa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam aende kule aje. Faqama wa ma'ahu Sa'd ibn Ubada wa Muadh ibn Jabal wa Ubay ibn Ka'b wa Zaid ibn Thabit wa rijalun radiyallahu anhum. Mtume sallallahu alaihi wasallam akanyanyuka ili kutekeleza kiapo cha binti yake. Akanyanyuka kuelekea katika nyumba ya binti yake, na pamoja na yeye walikuwepo Saad ibn Ubada, Muadh ibn Jabal, Ubay ibn Ka'b, Zaid ibn Thabit wa rijalun radiyallahu anhum. Maana katika Ansar walikuwa pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam. فرفع إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم الصبي. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofika alipewa yule mtoto. Yule mtoto akaletwa kwake. Faaq'adahu fi hijrihi wa nafsuhu taqa'qa'u. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamweka kwenye mapaja yake na nafsi yake inahangaika, avuta pumzi haraka mpaka sikika sauti ya dhiki ya kuvuta pumzi yule mtoto. Kwa ule huruma aliyokuwa nao Mtume sallallahu alaihi wasallam, fafadat ainahu, Mtume sallallahu alaihi wasallam akadondokwa na machozi, machozi yakamtoka kumuonea huruma yule mtoto. Faqala Sa'd ibn Ubada alipoona ile hali akasema, ya Rasulullah, ma hadha, ewe mjumbe wa Allah, Ni nini hiki nakiona kwako? Yani bimaana yeye aona kuwa na subra ni kutotokwa na machozi ukakaa hivi hata kafanani wewe hutikisiki. Hiyo ndo maana ya subra, usitokwe na machozi ukae macho makavu kabisa, usisikitike, usiwe na huruma. Walielewa hivyo. Mbona ya Rasulullah tuko na machozi? Faqala hadhihi rahmatun, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia hii ni rehma, ni huruma. Ja'alaha Allah ta'ala fi qulubi ibadihi, Allah huijalia katika nyoyo za waja wake. Wa fi riwayatin, na katika riwaya nyingine, fi qulubi man shaa min ibadihi, katika nyoyo za anaowataka miongoni mwa waja wake. Bimaana Allah hujalia huruma huu kwa yule anayemtaka katika waja wake. Wa innama yarhamu Allahu min ibadihi arruhama, na hakika Allah hurehemu katika waja wake wale walio warehemevu, bimaana wenye huruma. Allah subhanahu wa ta'ala huwarehemu waja wale. Muttafaqun alayhi. Wa ma'na taqa'qa'u ay tataharraku wa tattaribu, tetemeka. Kwa hiyo hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam atupa somo zuri la adabu, adabu ambazo atakikana Muislamu alazimiane nazo. Kwa hivyo alipoitwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na kutakwa na binti yake ahudhurie wakati mtoto wake yuko katika hali ya kukata roho, mwanzo alitumana salamu kuwa afanye subra, atarajie malipo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na tukaona katika yale maneno aliyomwambia, inna lillahi ma akhadha wa lahu ma a'ta. Kwa kila mtihani unaompata mja ni mtihani unaotoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, amekuonja nao, utakikana uwe na subra. Kadhalika upande wa pili, kila neema ambayo Allah subhanahu wa ta'ala atakupa pia toka kwake, na neema ile anapoiondoa basi ni yake yeye kuwa na subra katika hilo, sababu kila kitu charejea katika makadirio ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Almuhim, akaitwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akaenda katika kisa ambacho tumekieleza. Fi alhadith alhathu ala as-sabri inda nuzul al-musiba. Katika hadithi hii, katika fawaid ambazo tupata, twahimizwa kuwa na subra pale tunaposhukiwa na msiba. Alhathu ala as-sabri inda nuzul al-musiba, kuwa na subra pale mja au muislamu anaposhukiwa na msiba, awe na subra. Kadhalika katika fawaid, mashru'iyatu at-ta'ziya, kupendekezwa jambo la kutoa pole kwa yule aliyepatwa na msiba. Mashru'iyatu at-ta'ziya, mashru'iyatu at-ta'ziya. Kwa hivyo anapopatwa mwenzako na msiba, yapendekezwa kumpa pole yule anayepatwa na msiba. Katika fawaid, tawadhu'u an-nabii sallallahu alayhi wasallam, unyenyekevu aliyokuwa nao Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Tazama alipowapiwa na binti yake kuwa atakuja, akaenda, hakubaki, akaenda kwa tawadhu. Fihi amru sahibi almusibati bis-sabri qabla wuqu'i al-maut. Fihi amru sahibi almusiba bis-sabr, ndani yake kuna kumwamrisha yule mtu aliyepatwa na msiba kuwa na subra Qabla wuqu'i al-maut, kabla ya kutokea mauti ya jamaa yake. Kwa nini? Liyaqa'a wa huwa mustash'irun birridha, ili hata ikitokea ile mauti tayari amejiandaa kuridhia kile alichokipitisha Allah subhanahu wa ta'ala katika qadar. Fihi amru sahibi almusibati bis-sabri qabla wuqu'i al-maut liyaqa wa huwa mustash'irun birridha, ili hata yale mauti yakitokea awe ile mtu ataridhia kile kilichopangwa na kukadiriwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika ukiangalia hapa, fa arsala yuqri'u assalam, fihi taqdimu assalam ala alkalam, unakutanguliza salamu kabla ya maneno. Kwa kabla ya kumtumia zile habari alizomtumia mwanzo alianza na nini? Yuqri'u assalam, amsalimia, kisha amwambia haya, inna lillahi ma akhadha wa lahu ma a'ta wa kullu shay'in 'indahu bi ajalin musamma faltasbir waltahtasib. Lakini mwanzo fa arsala yuqri'u assalam, kwa hivyo taqdimu assalam ala alkalam, kutanguliza salamu kabla ya mazungumzo. Mwanzo kinachotangulizwa ni salamu. Fihi at-targhibu fi ash-shafaqati ala khalqi Allah, fihi at-targhibu fi ash-shafaqati ala khalqi Allah warahmati lahum. Kadhalika mna mahimizo ya kuonea huruma waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Fihi at-targhibu fi ash-shafaqati ala khalqi Allah warahmati lahum wa anna al-jazaa min jinsi al-amal. Kwa tuhimizwa kuwa na huruma na waja wa Allah na kuwa malipo ni kulingana na matendo. Ukiwaonea huruma watu na wewe pia Allah subhanahu wa ta'ala atakurehemu. Fihi at-tarhibu, at-tarhib ni targhiba, sasa ni at-tarhib. Fihi at-tarhibu min al-qasawati wa jumudi al-qalbi, twatishiwa tujiweke mbali kutokamana na ususuavu na moyo mgumu. Kuna baadhi ya watu wana moyo mgumu, yani huyu hata akafanani pia huyu yeye yuko hivi hivi tu, tizama tu, hana huruma kabisa. Hata akapatwa na nini, hata akamuona mwenzake amepatwa nini, amwangalia tu, pole bana, lakini haathiriki yeye. Huu ni ususuavu na moyo mgumu. Fihi tarhibu min alqasawati wa jumudi alqalbi fawailun lilqasiyati qulubuhum min dhikrillah. Kwa hiyo Allah amewasimanga wale walio na nyoyo ngumu. Mtu akawa na moyo mgumu kiasi cha kuwa hali hata akamtaja Allah subhanahu wa ta'ala, akasoma Qur'an, soma Qur'ani mpaka amalize mwanzo mpaka mwisho, hatikisiki yeye, yuko vile vile, haathiriki. Na'udhu billahi min qalbin la yakhsha. Na hii ni katika dua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, katika yale mambo aliyokuwa akimwomba Allah amlinde nayo, min ilmin la yanfa wa qalbin la yakhsha wa du'ain la yustajabu la. Ama katika mambo ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akimuomba Allah amlinde nayo kutokana na moyo msusuwavu usiolia na kuonea wenzake huruma. Fihi anna mujarrad albukai wa dam'in bi'ain laysa biharam wala makruh. Fihi anna mujarrad albuka, tupata faida mtu kulia tu kwa machozi kutokwa, wa dam'in, na mtu akalia na machozi akamtoa, dam'in bi'ainin, akatokwa na machozi kwenye macho yake, Laysa biharam, katika msiba si haramu, wala makruh, wala sio makruh kamwe, bal huwa rahmatun wa fadila, bali ni huruma na ni fadla. Fihi anna mujarrad albukai wa dam'in bi'ain laysa biharamin wala makruh, bal huwa rahmatun wa fadila, bali ni rahma na ni fadla hizo. Kwa hivyo mtu akapatwa na msiba akatokwa na machozi au akalia bila ya kutamka maneno mabaya, bali ni kwa ule huruma, hili ni jambo la kheri, laonyesha uhai wa nini? Uhai wa moyo wake. Kinachokatazwa ni kule mtu anapolia akanyanyua sauti juu kisha akaanza kutaja mambo yanayoonyesha kutokuwa na nini? Na subra. Zungumza maneno ambayo si sawa. Kwa nini ameenda? Singeenda mimi bwana. Kuna wengine afadhali ningeenda mimi, amtukue mte kaburini uone kama atoki mbio hapo. Fanya pale kaburini, ningeenda mimi, mwambie twende. Mshike mtupe ndani pale. Mbe ndo wenda hivi. Kama atoki pa mwongo tu. Maneno tu ya kukosa adabu na kukosa subra. Si sawa. Wallahu musta'an. Kwani hiyo hadithi moja leo tuisome, kwa hadithi inayofuata hadithi ya Suhaib ni ndefu, kwa hatuwezi kuisoma leo yenyewe. Hata tukiisoma tutaisoma siku moja hadithi yenyewe, kisha siku ya pili ndio tutaje fawaid, sababu ni ndefu. Hadithi safha 2. Kwa hivyo inshallah kisa cha yule kijana na mfalme alichotueleza Mtume sallallahu alaihi wasallam katika Sahih Muslim tutakuja kukieleza inshallah katika kikao kitakachokuja. Tuzungumzia kisa cha yule ghulam, kijana mu'min pamoja na mfalme inshallah, au tuweza kusema kisa cha ashab al-ukhdud kilichotajwa katika Qur'an, qutila ashabul ukhdud an-nar dhati al-waqud idh hum 'alayha qu'ud wa hum 'ala ma yaf'aluna bil mu'minina shuhud. Kisa hicho tutakuja kukieleza inshallah katika kikao kitakachokuja. Naktafi bihadha al-qadr, wallahu ta'ala a'lam. Subhanak allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fik.